Vyao vitafutika wala hawatakupata tena. Kristo atakupigania. Damu yake inaweza kukutetea, damu yake inaweza kukupigania leo, ikakukomboa leo, na mwisho ukageukia kwa Kristo moja kwa moja, badala ya kuwa wakala wa kuzimu ukaenda kuwa wakala wa uzima wa milele, wakala wa ufalme wa mbinguni. Na Mungu atakusaidia, maana thawabu yako itakuwa mbinguni. Uliweza kumshinda shetani ukamfuata Kristo, ya kwamba wema hautendwi machoni pa watu tu, kwamba uombe vizuri uonekane umeomba vizuri. Haunyimwi kuomba vizuri. Omba vizuri sana, fundisha watu kuomba, lakini usiombe vizuri kana kwamba unatenda wema machoni pa watu, lakini wewe hauwezi kujitendea wema. Kufundisha vizuri, kwamba ufundishe vizuri uonekane una hekima, lakini hekima ya dunia hii. Utabiri vizuri uonekane una hekima, lakini hekima ya dunia hii. Kwa nini usifanye ambavyo ni vya Mungu kabisa, kwamba tunapaswa kufanya vile ambavyo vinatoka kutoka ndani kwamba ni vya Mungu. Sasa ukikuta mtu ameanza kutenda wema machoni pa watu, maana yake anatumia kipawa pasipo Roho Mtakatifu. Ukikuta mtu ameanza kutumia wema wake wowote ule kwa namna yoyote, anatenda wema machoni pa watu, maana yake anatumia kipawa chake pasipo Roho Mtakatifu. Anatumia kwa hekima ya ulimwengu huu na sio hekima ya kimungu. Tunapaswa kujifunza kumshinda shetani kila mara. Shetani anaweza akaamsha kitu kidogo akijua ya kwamba ulikuwa unaenda kufanya wema wa Mungu, lakini anakiamsha kitu kidogo, anakisimamisha ili ya kwamba ukashindwe kutenda wema wa Mungu kikamilifu na Mungu aliyekuwa amekukusudia. Umefanya maandalizi mazuri kabisa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, lakini anasimamisha kitu kidogo tu mbele yako ili kikabadilisha utende wema mbele za watu. Lakini kumbe tunapaswa kulitambua hilo na kuamka upya na kukumbuka kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Tusijicheleweshe na hivyo vitu, tukumbuke ya kwamba Mungu anakuja kulichukua kanisa. Nashukuru Mungu maana sasa ananithibitishia kwamba ataponya wengi, ananithibitishia kwamba atakuponya unayesikiliza. Lakini pia kupitia kile kitabu cha Luka 11 ule mstari wa 14 mpaka 20 anasema, naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebul, basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebul, wana wenu je, huwatoa kwa nini? Maana yake watoto wenu ndo wanatoaga kwa Beelzebul, mimi natoa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akasema, kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu, kwa kuwa ninyi ndo mnawalea, lakini mmeniona mimi natoa kwa Beelzebul, na hao hamjawaongoza, hamjawasaidia. Nimetubu kuwaletea uzima, mmebaki kunijaji badala ya kuwasaidia hao mnaopaswa kuwasaidia, hao mnaowalea kila siku. Wanahubiri injili bubu yenye mapepo, wanafanya vitendo bubu vyenye mapepo. Kristo alikuwa amekuja kuwafumbua watu waliokuwa wanatumika vinywa vyao kuhubiri injili kipepo, vinywa vyao vikafumbwa, mapepo yakawa yanaongea. Kristo alikuja kuwafungua hao, lakini wao wakaona ya kwamba anafanya kwa nguvu ya Beelzebul. Kwa ni mahali tu tunapaswa kuelewa pia. Anasema hivi, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ikiwa Kristo alikuwa anayafanya hayo kwa kidole cha Mungu, maana yake ufalme wa Mungu umekwisha kutujilia. Maana yake sasa unapoisikia Injili, kwanza anza kutazama kwa jicho la Roho Mtakatifu, ndipo Roho Mtakatifu aweze kukusaidia akufunulie ya kwamba injili hii ni sahihi ama injili hii sio sahihi. Lakini unapowahi kuhukumu kabla hujaelewa, unajifanya wewe kuwa mwema kuliko wengine, na ndio maana wengi wanaohukumu leo wamejisahau kwamba hata Kristo hakuja kuhukumu. Anasema amekuja kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wakati atakapokuja mara ya pili, ndio maandiko yanasema atahukumu. Na ndio maana hata watumishi wengi waliopewa kuonya, unapoonya na kujisahau ya kwamba wewe nao ni mwanadamu, wengi wanakuja kuanguka, sababu pia wanapimwa kupitia vile vile wanavyotumia kuhukumu. Kwa hiyo unahukumu, lakini kumbuka hata wewe utakuja kupimiwa hicho hicho kiasi. Kwa hiyo utakuja kukiona hapa. Sasa wengi tumebaki kuhukumiana, mwingine wa Apolo, mwingine wa Paulo, tumeshindwa kujenga mwili wa Kristo. Kumbe ilipaswa tukumbuke Apolo na Paulo, mmoja ni mwagiliaji, mwingine alipanda, lakini Mungu anayekuza ndio anayetazama. Tumebaki katikati ya kuhukumiana kila siku. Unatazama nani amefanya vibaya, ukapate kumsema mitandaoni, ukapate kuhukumu mitandaoni, lakini umeshindwa kutafuta hekima ya kujenga ufalme wa mbinguni. Sikatai watu kuonya, maana zipo karama za kuonya, lakini Hata mimi nasema sijaja kuhukumu, bali nimeleta mahubiri sawasawa mapenzi ya Mungu. Sijaja kuhukumu, isipokuwa nafanya kulingana na neema yangu. Lakini pia tunapohukumu tukumbuke tunahukumu kwa design gani. Wewe unayeona anahukumiwa mtu, na wewe usiwahi kujaji, isipokuwa na wewe pima kupitia Roho Mtakatifu kwamba ni kweli anasema ama ni uongo anasema. Kwa sababu kitu kinachotakiwa sio kuvunja kanisa la Mungu, sio kuharibu mwili wa Kristo, bali ni kuunganisha mwili wa Kristo. Tunaonya kwa manufaa ya ufalme wa mbinguni, ama tunaonya kwa manufaa yetu wenyewe? Ama na wewe unayeonya unaonya kwa manufaa yako mwenyewe. Mwisho wa siku tutakukuta umebaki unalia na wakati ulikuwa unaonya. Ama mwisho wa siku tutakukuta umeketi kwenye hazina uliojiwekea juu mbinguni, kwa sababu ulikuwa unatenda kwa haki. Kwa sababu wengine pia sasa hivi wanajiita waonyaji, lakini sio kuonya. Wengi wanahukumu kwa ajili ya manufaa yao ili waonekane ya kwamba ndio wametenda utakatifu. Kumbe hakuna kitu, wanatafuta wema tu machoni pa watu. Na ndio maana maandiko yanasema watakuja makristo wa uongo, na wao pia watahubiri wakisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kumbe nao ni manabii wa uongo, ni mitume wa uongo, ni wainjilisti wa uongo, ni wachungaji wa uongo, walimu wa uongo. Kwa hiyo tujiulize tu, unaonya kwa sababu unaupenda ufalme wa mbinguni, ama unaonya kwa sababu unapenda vitu vya duniani? Mwisho wa kuonya kwako ni ufalme wa mbinguni, ama mwisho wa kuonya kwako ni hapa duniani? Kwa sababu utawajua kwa matunda yao. Ataonya, ataonya, mwisho wa siku akiona kusanyikia, wamemkimbilia, vitu vya dunia hivi vimeshampata, ameshavimiliki tayari, anaanza, unaona kabisa anashuka taratibu, gredi inashuka taratibu. Hapo unatambua sasa matunda yameanza kuzaliwa. Kwa hiyo unapotenda wema, kumbuka kwanza kujitendea wewe, tena ukiwa mwenyewe chumbani kwako, ukiwa mwenyewe nyumbani kwako, ukiwa peke yako, ukiwa na wewe mwenyewe na familia yako na watoto wako. Wema wako sasa uonekane pale. Ndipo unapoenda kwa mataifa, wema wako ukajifunue. Ndipo unapoenda kwenye biashara yako, wema wako ukajifunue. Utajua tu. So huwezi kuniambia unauzia watu wa Mungu chakula, ni mama ntilie, ni hotelini, ni wapi, lakini kile chakula umekiganga, maana yake unaua roho za watu wa Mungu. Ni wema gani unaotenda? Na ukitoka unaenda kumuomba Mungu na sadaka unatoa, ni Mungu gani unamtolea sadaka? Wakati chakula umekiganga kichawi, alafu ukauzia watu wa Mungu, ukaua roho za watu wa Mungu. Ni wema gani unaotenda? Ni biashara yako unaifanya hiyo, lakini unaifanya kwa namna ya kuua nafsi za watu wa Mungu. Umeshindwa kuitumia imani aliyokuwekea Mungu ndani yako, unaenda kutumia imani ya kichawi kukamata nafsi za watu. Mwisho unazifunga. Watu hawasomi neno la Mungu, watu hawaombi, watu hawamwabudu Mungu, watu hawamtukuzi Mungu. Alafu ukija unamwambia Mungu, nimefanya tu ili watoto wangu wasome. Watoto wa yule uliyemloga wamesoma? Mungu nisamehe, nimefanya, maana bila hivyo angekufa. Sawa, amekuwa hai. Hao unaowaua kiroho wasimtukuze Mungu, wao umewachukuliaje? Kwa tunapoutenda wema, tutende wema kwa namna ya kuwekeza kwenye ufalme wa mbinguni na sio kuwekeza hapa duniani, kwa sababu Mungu anasema tusijisumbue kwa ajili ya vile vinavyoharibika, bali kwa ajili ya vile vyenye uhai milele ambavyo vitakuwa hazina za milele. Ni kweli kabisa tupo duniani, kuna vingi tutavihitaji kwa ajili ya kuyafanya maisha hapa duniani, lakini kwa hekima ya Roho Mtakatifu, kwa uzima wa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya utakatifu wa Kristo na uthibitifu wa nguvu zake na Roho yake Mtakatifu kwenye maisha yetu. Na si tu kwamba tumeishia kuonyana habari ya wema, tumeishia hapo na bado tuzidi kutenda wema kila siku, maana anayekuambia na anayesikiliza wote bado tumeubeba mwili na tunapaswa kuchuchumilia utakatifu wa Mungu, uaminifu wa Mungu na kumsikiliza Roho Mtakatifu ya kwamba hatujafika, bali tunazidi kukaza mwendo ili tuweze kufika. Sasa unamkuta mwingine amesimama kana kwamba yeye ndio Mungu na amekwisha kufika, anasahau kana kwamba imeandikwa, angalia sana unayejizania kwamba umesimama, usije ukaanguka, asije mtu akaitoa taji yako. Maana yake mapambano yako baina ya mtu na mtu, kila mtu anataka taji ya mwenzake, kila mtu hutamani kazi ya mwenzake kuliko ya kwake, kila mtu hutamani maisha ya mwenzake kuliko ya kwake. Mashindano ni mtu na mtu, mtu na mtu. Kwa maana hiyo ni mahali pa kuangalia wema wetu tunautenda wapi, wema wetu tunautenda kwa namna gani. Katika familia unakuta sasa hivi watu wamekusudia mema kabisa kumtumikia Mungu, lakini wakati ule ule anaweza akainuka pale pale ndani ya familia mmoja kuharibu yale mapenzi ya Mungu, lakini haitupasi kumtenga na kumtupilia mbali kwa wepesi namna hiyo. La kwanza tuanze kupambana kuikomboa ile nafsi, ikiwa haijashindikana. Wengi wanashindwa, lakini sio kushindwa. Wengi kujihesabia haki.
Na ndio maana wanashindwa kusaidia wengine. Katikati ya kujihesabia haki wanashindwa kusaidia wengine, na mwisho hata wao wanashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo wanapotea. Katikati ya mashindano wanashindwa kusaidiana, katikati ya mashindano wanashindwa kusaidiana. Kwa hiyo mwisho wa siku kanisa halisimami. Sintaacha kusema juu ya kanisa, maana Mungu ameniita kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni unatazamwa kwa jicho la kanisa. Kwa hiyo mimi Mungu aliponiita aliniambia nifundishe watu maisha, lakini aliniambia pia niweze kuambia walevi waache ulevi, wazinzi waache uzinzi, watukanaji waache matukano, wachawi mwache uchawi. Ndivyo Mungu alivyoniitia. Kwa hiyo sintaacha kuongelea kanisa, familia, sintaacha kuongelea uchumi, na ndivyo Mungu alivyoniitia. Mungu ndivyo alivyoviachilia kwangu, na nitavisema kila siku mpaka mwili wa Kristo utakapojengwa, kwa kuwa naamini kabisa mzee wa siku atakuja kushinda ulimwengu, atashinda, atakuja kushinda yule mnyama, atasimamia mapenzi yake, atasimamia neno lake. Kwa hiyo leo, kaka, dada, kumbuka ya kwamba unapovaa gauni zuri kanisani, unapovaa mavazi mazuri kanisani, lakini ukitoka kanisani unaenda kuvaa nguo za Yezebeli, ulikuwa unamtendea nani wema? Unautenda wema ndani ya ufalme wa mbinguni ama kwenye maisha yako mwenyewe? Kwa sababu unapovaa nguo nzuri kanisani, lakini ukitoka kanisani unaenda kuvaa chupi, ni nguo ambayo imekuweka wazi. Maana yake unatenda wema mbele za watu, lakini hutendi wema mbele za Mungu. Kwani ilikuwa ina maana gani kuvaa nguo vizuri mbele za watu au mbele ya kanisa, lakini unapotoka nje ya kanisa unavaa chupi na unatembea nazo mpaka mtaani? Mtu anakaa ndani anajipiga picha uchi anatupa mtandaoni, alafu akitoka nje anavaa nguo aonekane ni mtu. Sasa kumekuwa na maana gani ya kuvaa hiyo nguo mbele za watu unaowaona hapa wakuone mwema, na wakati mtandaoni umevaa chupi ukajirusha? Kuna maana gani ya kuonyesha wema wa design hiyo? Unakula kistaarabu kwa sababu upo mbele za watu, ukiwa mwenyewe unakula mpaka unakabwa. Kuna maana gani ya kuonyesha wema machoni pa watu na wakati wewe mwenyewe huwezi kujitendea wema? Kuna maana gani ya kuongea kwa ukarimu mbele za watu wakati ukiwa mwenyewe ni mropokaji, hauwezi kuzuia kinywa chako? Wazazi wetu zamani walikuwa wanaongea kwamba unapokosea mbele ya mgeni anakuambia ngoja mgeni aondoke. Sawa. Kwa hiyo unakaa tayari unajua nimefanya kosa, mgeni akiondoka kipondo kinanijilia. Lakini leo tumepata neema, unaona kabisa mzazi anakuonya mbele ya mgeni, wala hamna shida. Na mgeni naye akiondoka anajua kabisa hichi ni kibaya, na yeye akiona kwake anaonya mbele ya mgeni hivyo hivyo, na mgeni na mgeni na mgeni hivyo hivyo. Zamani tulikuwa tunaambiwa hivyo, subiri mgeni aondoke, takuonyesha. Sasa kilichoko hapa ni kutenda wema mbele za watu. Leo ukipita maduka ya fashion kila mahali ni mavazi ya Yezebeli yametawala mle. Mtu anaenda dukani anachagua mavazi matano ya Yezebeli, vazi moja takatifu, limoja ndo la kuendea kanisani, haya mengine matano ya kuendea kwenye uchafu. Zamani tulikuwa tunaona mwanafunzi anaenda na mavazi mawili, ameweka lingine kwenye begi moja, anaenda anatoka nalo nyumbani kama anaenda nalo shuleni. Akifika barabarani anabadilisha, anavaa lile la uharibifu, anaenda nje ya shule kabisa. Lakini matunda ya yule mtu ni nini? Kwa sababu elimu ile sio ya wazazi, elimu ile sio ya watu wengine, elimu ile ni ya kwake mwenyewe, ingemsaidia yeye mwenyewe. Lakini wema wake alikuwa anaonyesha kwa walimu na kwa wazazi. Ni vitu kama hivyo tu. Unaweza ukalinganisha, huwa napenda kutoa mfano huu. Kunaweza kuwa na watoto wawili kwenye familia. Mtoto mmoja akawa anafanya mambo kwa kujificha, mtoto mmoja akawa anafanya mambo yake waziwazi, kila siku anaonywa, na mzazi akaona kabisa ya kwamba huyu anayeonywa ndio mbaya, akakasirika kabisa. Lakini mwisho wa siku anayekuja na uharibifu nyumbani ama magonjwa ama mimba kabla ya wakati ni yule aliyekuwa anajificha ficha. Yule aliyekuwa anajifunua, kumbe ilikuwa afadhali kwake, alionyesha madhara yake, akatibiwa mapema. Kwa mwisho wa siku yule aliyekuwa anaonekana mkorofi ndio anakuja kuwa mwema, alafu yule aliyekuwa anaonekana mpole ndiye anakuja kuwa mbovu, kwa sababu alikuwa anatenda wema mbele za watu, lakini mbele ndani yake mwenyewe hana wema. Ndivyo watu kwa waume za wengine, lakini sio mwema kwa mume wako. Mwema kwa wake za wengine, lakini sio mwema kwa mke wako. Mwema kwa watoto wa familia nyingine, unacheka na unawafurahisha, lakini sio mwema kwa watoto wako. Mtu anaweza kukusudia kabisa kumpa zawadi mtoto mwingine, lakini sio zawadi mtoto wake. Tena anampongeza na vazi, anamnunulia nguo, anamnunulia daftari, anamnunulia kalamu, anampa pesa, lakini wa kwake hajawahi kumfanyia hicho kitu. Unatenda wema machoni pa watu uonekane mwema, lakini kwako mwenyewe hakuna wema. Hazina zako unaweka wapi? Dunia inapita, Na mambo yake yanayoharibika, lakini mbingu zitabaki pale pale. Petro akamuuliza Yesu, tunakufuata tupate nini? Tumeacha vitu vyetu. Yesu akamwambia, utapata yote ya uzima wa sasa, ulimwengu huu wa sasa na ulimwengu ule ujao, utapata vyote. Kwa maana hiyo ni eneo tu la kuelewa tunapotenda wema. Na mimi pia haijalishi ya kwamba nimekueleza vyote kuhusiana na wema, utakutana na wengine na wengine na wengine watakueleza vile vile habari ya wema. Na mimi pia sio kwamba nimemaliza kutenda wema, bado nitatakiwa kutafuta wema, kutafuta wema, kutafuta wema. Na kupitia andiko hili naweza kujaribiwa kupitia hili hili pia, kupitia fundisho hili hili pia nikajaribiwa pia. Kwa mimi tu nikae sasa na Mungu mapema, ili nikae makini nisije nikajaribiwa nikazidiwa. Sio maandiko yanasema jaribu alimpati mtu isipokuwa iliyo kawaida wanadamu, kwamba mtu hawezi kujaribiwa nje ya kipimo cha imani yake. Majaribu tunayoyapata sisi wanadamu ni ndani ya imani zetu, kiasi kile kile cha imani zetu. Kwa jaribu unalolipitia usilie sana kwa watu, ukasimulia sana watu, na hili hata mimi nimejifunza. Ukatafuta sana msaada kwa watu, tafuta kwanza kwa Roho Mtakatifu, yeye ndo atakuongoza, atakuletea watu wa kukusaidia, kwa sababu hilo jaribu ni ndani ya imani yako. Mungu hawezi kuachilia jaribu likazidi uwezo wa imani yako, kwa sababu utakufa wewe, hautamtukuza Mungu. Akiachilia jaribu likakujilia, ni ndani ya uwezo wako, ndani ya kipimo cha imani yako. Na wengi tumekuwa tukieleza mambo yetu waziwazi hata kwa watu ambao hawapaswi. Kwa hiyo wamekuwa wakiua maono yetu, wakiua ndoto zetu, wakatunyang'anya ule uwezo, wakautumia wao, wakavuka, wakatutumia sisi kama ngazi, wakatukanyaga kanyaga, kwa sababu ya kutokuwa na hekima ya kuzungumza na Roho Mtakatifu na kumwamini Roho Mtakatifu. Lakini kumbe tunapaswa kumtafuta Roho Mtakatifu atusaidie kutenda wema mbele za Mungu, ili hazina zetu tukaziwekeze juu mbinguni, mahali ambapo hakuna nondo, hakuna kutu, hakuna wizi. Ili tutakaposhuka ule mji mpya, Yerusalemu mpya, tukaipate nafasi, lakini tukiwa ndani ya hazina tulizokuwa tumejiwekea kuanzia hapa duniani. Asante sana, na Mungu akupe nguvu za kumshinda adui siku ya leo na hata milele, kwa ajili ya kuteka ufalme wa mbinguni. Amen. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kushare link yetu kwa rafiki zako. Ujumbe huu ukajulikane na watu wote pande zote, ikawe kama mchango wako kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Amen. Jina la BWANA YESU likatukuzwe daima.